Ambao tunatumia kama kujikimu katika mahitaji ya kunywa ni machafu. Wenye hata ukifika pale ambapo sehemu ambapo wanachotea watu kwa mahitaji ya kunywa maji machafu sana. Ni maji ambao wengine wenye kipato kikubwa wanafuata maji. Kuna kampuni moja la Kasuwasha ng'ambo, yani kilomita nyingi sana ambazo unatumia kule, unaweza ukanunua dumu kwa 100, lakini kwa hiyo unakuta unatumia maji, mwisho wa siku ukienda kupima unaambiwa minyoo, yaani magonjwa mengi sana huko ya kuhara.
Tunaiomba serikali tu tusimamie kwa swala la maji.
Huu mradi wa waishe maji, sababu nao mradi wa ni maji ya kusuasua tu hivyo hivyo. Ingepo wachukua mkandarasi hapa, hakuna chochote kinachoendelea. Leo akisema mwezi fulani, lakini inakuwa kama ni ndoto.
Wako sio mzuri, hata miezi walioongezewa kwamba siku 60, yani kama maigizo, na uhakika haitatendeka.
Tumesitisha mikataba ya wakandarasi na maelekezo yetu ni kwamba hizi siku mbili siku tatu zinatosha wataalamu wa ndani kujimobilize. Kwa maana leo tarehe 1 mpaka Jumanne wao wamemaliza kujimobilize, na Jumatano waripoti kwa mkuu wa wilaya kwamba tumefika hapa Nyang'wale tunatekeleza mradi wa Nyamtukuza, na maelekezo yangu ni kwamba ndani ya siku 60 mradi huu uwe umeshaanza kutoa maji. Haiwezekani tukaendelea kuwabembeleza wakandarasi. Miradi yote ya Wizara ya Maji ambayo inasuasua, sisi tunakwenda katika maeneo hayo, tunapokonya wale wakandarasi na tunawapa wajenge wataalamu wetu wa ndani. Kwa maelekezo yangu ni kwamba watendaji wote wa maji katika mkoa wa Mwanza, mkoa wa Shinyanga na mkoa wa Geita, bila kujali kama ni mamlaka au ni RUWASA, waungane kwa pamoja, waje waweke kambi hapa, na kuanzia Jumatano asubuhi wataripoti kwa mkuu wa wilaya kwamba tumefika, na nisingetaka kuona wanaenda kulala Geita. Waje hapa wakae eneo la site na wajenge huu mradi ukamilike ndani ya siku 60.
Tumepokea maelekezo ya Katibu Mkuu Wizara ya Maji. Kazi yetu ni moja tu, kuhakikisha kwamba maelekezo ya kiongozi wetu yanatekelezwa, na ni muahidi kwamba tunaweza kutekeleza chini ya siku 60 kama alivyotuelekeza.